Hujambo mpenzi mtazamaji, Alhamisi ya leo tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2024. Bila shaka tuupungia mkono mwezi wa Januari mwaka huu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Karibu sana tujumuike kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Moja kwa moja tuanze kule Kitengela ambapo polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wakazi wa Kitengela waliofika kushuhudia mkasa wa moto na kuwa kizingiti kwa gari la zimamoto. Moto huo unaokisiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme ulizuka majira ya saa 1 jioni kwenye duka moja kabla ya kusambaa kwa kasi. Duka maarufu la bidhaa za mbao, mkahawa wa kifahari na maduka ya nguo ni baadhi ya maeneo yaliyoteketea.
Hii moto ilianza kitu kama saa 2 na dakika 42, kisha ikaitwa masimamoto, wakaitwa wa Kitengela, Kajiado County. Hao masimamoto walichukua kama dakika 20 kukuja. Baada ya kukuja tena wakakuja wakamaliza dakika 20 tena kuseti, ni kama hawakuwa tayari kwa kuzima moto. Kwa hivyo walichukua muda ndio wakakuja.
Ukiangalia biashara zile zimeathirika hapa, wale watu wanaumia ni watu wengi zaidi. Utapata ni kama watu masimu, mabiashara hapa, utapata hiyo ni biashara mingi sana zimepoteza.
Moto ilianza na waya ya stima ambayo mtu ameconnect waya yake ya welding. Okay, ya welding yake. Hasa hii yake ilisababisha moto ikawaka.
Tulifanya moto ikuwe kubwa. Zima moto za hii moja ya Kajiado ilikuja, ilifika mapema, moto ikiwa kidogo, wakazimazima, wakatuambia maji imeisha. So ilitoka all the way from Athi River. Ilikuwa late, kuna kitu tuliokoa.
Na wakati huo huo, mali yenye thamani isiyojulikana iliteketea jana usiku baada ya moto